Alikuja kwanza jeshi la polisi. Alikuja polisi ndo akabomoa mlango, hivyo bomoa mlango ndo akaenda akakata kamba za kule, ndo akamtoa, akamfunika funika vizuri kule, ndo akawa amekaa kaa kidogo, akaja diwani, akaja akaongea ongea kidogo, ndo hivyo ongea, akawa ameondoka na maiti ndo ikawa inaenda na ni mochwari.
Kwa jina naitwa Zakaria Sajire Maria Bwana, nikiwa balozi wa mtaa huu wa mtaa wa Kilimahewa. Nimepata pigo sikitiko kubwa la ndugu yangu Fredrick Haule akinyonga muda wa saa 8 na dakika, mimi nikapigwa simu na dakika 26 hivi na ndugu yangu mjumbe Julius Maupigo. Kwa hiyo nikakimbia sehemu ya tukio, nikafika hapa nikamkuta kwa ndugu yangu anabembea chumbani kwake, kanyonga na kamba. Kamba ilikuwa sio mpya, ilikuwa ni kuku. Jeshi la polisi likafika sehemu ya tukio, tukavunja mlango, tukamkuta kweli ndugu yetu Fredrick Haule kaaga dunia. Lakini jeshi la polisi lilipofika likaanza kumpekua, tulikuta shilingi 13,000 mfukoni. Kwa tulidhani tutapata ujumbe wowote alioacha ndugu yetu marehemu. Hakuacha ujumbe wowote. Acha watoto wa kiume wawili na mmoja huyu yuko form 4 anapiga mtihani anamaliza leo, na kacha mjane. Mimi toka afike hapa Fredrick Haule sijapata tatizo lolote lolote, na tumeishi naye salama. Sio kesi kwamba kuna mgogoro wa kwenye ndoa, na masikitiko makubwa kwa sababu alikuwa kiongozi wangu wa kwenye kumi, alikuwa ni mwenyekiti wa Mafa. Kwa tumepata pengo kubwa kwa sababu alikuwa hana makuu na mtu.
Karibu mheshimiwa, unaitwa nani?
Ninaitwa Julius Mwaupego.
Wakati unapata hizi taarifa ilikuwaje kabisa?
Na mimi nilikuwa nyumbani nikasikia kelele za familia ya hapa, ndio tukakimbia kama majirani mpaka tumefika hapa. Nikauliza kuna nini, wakasema sikupata jibu kwanza, mpaka nikamwendea mtoto na akaniambia bwana baba yumo ndani. Akasema kuna nini? Akasema baba amejinyonga, amekufa ndani humo. Tukajaribu kufungua mlango, ikawa imefungwa kwa ndani, kumbe amejifungia kwa ndani. Sasa mimi nikauliza, wewe mtoto, sasa mmemuonaje humo ndani? Akasema baada ya kuona antiki tunafungua milango antiki, nikapita nyuma nikaenda kukata wavu kwenye dirisha kuja kwenda kumchungulia yule mtoto. Alivyomchungulia ndio akakuta amekufa, ananing'inia kwenye na kamba, ananing'inia, amejifunga kamba ananing'inia. Basi na mimi ikabidi nimchukue huyo mtoto, tukaja tukaona, akanionyesha, ndio nikaanza kumpigia simu balozi. Ndio alipokuja balozi na watu tayari hapo wamekusanyika wengi, balozi akaja, basi akawataarifu viongozi wenye viti. Kumbe wenzangu wengine wametoa taarifa polisi, ndio polisi wakaja hapa wakashuhudia, wakavunja mlango, ndio wakaingia, ndio waliomteremsha
Polisi.
Polisi.
Ni kitu gani labda ambacho unahisi kwamba labda kimempelekea hili tatizo?
Kwa ujumla huyu baba hatuwezi kusema lolote kwa sababu kwanza hatujaona hitilafu yoyote hapa kwamba labda kuna lolote. Mzee mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye ni mkimya na alikuwa anaishi vizuri tu na kwenye ndoa.
Wa umri gani?
Aha, kama umri kama sisi wenyewe hivi, unaweza ukakadiria kama sisi kwenye 40 au 30. Na kwa jumla sisi wote hapa tulikuwa tunashangaa kwa sababu watu hawa walikuwa wanaishi kwa amani kabisa, wanacheka, hatujasikia hata buguza kwamba wanashauriana au wamepigana. Mimi sijawahi sikia, ingawa ni jirani hapa, sijawahi sikia tatizo lolote, hata kushauri hatujawahi shauri. Sasa tunashtukiwa tu mambo haya yanajitokeza, hata sisi tunashangaa.
Ameacha watoto wangapi?
Nadhani ni watatu, wapo watatu tunaofahamu, wa kiume watupu.
Yeye alikuwa anashughulika na kazi gani?
Yeye ni mpasuaji mbao kwa kutumia msumeno x-ray hizi wanazotumia za sasa, ndio kazi ambayo anashughulika nayo.
Vipi, unashauri nini kwa watu wengine?
Mambo kama haya yanatakiwa mtu kama yamo moyoni, maana mtu hatuwezi kujua yaliyo ya moyoni mwake. Ni vema kushirikisha, maana unaposhirikisha wengine, maana yake ni kama unatawanya yale yaliyomo moyoni kuliko kuyatunza, maana unalimbikiza, mwisho ni kama bomu linaweza likalipuka. Ndio hicho tunasema sisi kwamba labda kwa ukimya wake labda kuna mambo ambayo yeye aliyajua akayalimbikiza.
Mimi naitwa Kriza Manifredi Mwakaswaja. Katika tukio hilo mara kwanza nimemuona anashuka nenda barabarani huko. Anarudi tukasalimiana, mmaliza za sasa namwambia salama. Nikamjibu na yeye anasalimia kwa chini huyu. Sijui anasalimieje. Ndio alivyo, nikacheka nikaingia ndani.
Salimia kwa chini.
Katoka huko kaingia ndani. Alipofika ndani mimi nikajisahau, nikakaa ndani nikaendelea kusuka mkeka. Muda si muda nikasikia wanalia. Kumbe kwa mtu amejinyongea ndani. Tukakimbia tukafika pale tukaona mke wake analia. Nauliza hajatujibu kitu. Nauliza hajatujibu kitu. Naenda kuvaa nguo narudi ananiambia ni Baba Godwin amejinyonga ndani. Ndio tukawa tunalia sasa.